Felix Tshisekedi wa Mulumba alikuwa ni rais pekee aliyechaguliwa na wananchi mwaka 2018 kupitia chama cha UPDC, Union for Democracy and Social Progress Party, ambacho chama hicho alikianzisha baba yake Etienne Tshisekedi mwaka 82. Baada ya kushinda madaraka, Wakongomani walitegemea angekuja na mambo makubwa, umoja na mshikamano, amani mashariki ya Kongo, labda na kupunguza makundi ya waasi. Isivyo bahati akaanza kumgeuka aliye rais mstaafu Joseph Kabange Kabila, kwamba anamtuhumu kuungana na watu wa M23. Kwa hiyo na yeye sasa hivi Felix Tshisekedi ameingia mashirikiano na Marekani, mikataba mingi ameingia ya kuchimba madini. Anaona kwamba muhula wake wa pili unaisha mwezi Desemba mwaka 2028. Kwa akisema aondoke mwezi Desemba mwaka 2028, mashirikiano aliyoingia hajui ni nani atakuwa rais wa Kongo baadaye. Lakini pia wapinzani wake wakina Moise Katumbi, Martin Madidi Fayulu na wengine wengi, na wale jamaa wa M23, wale viongozi wa M23, ADF NALU na yale makundi kutoka mashariki ya Kongo, anaona kabisa yeye anastahili kuendelea kubaki madarakani ili kulinda mikataba ya kimataifa aliyoingia. Na kwa mujibu wa redio Mbao, hata nimesoma gazeti la AFC la Ufaransa kwamba hata mataifa ya magharibi yameridhia mchakato wa yeye kusalia madarakani kwa sababu yeye sio wa kwanza.
Kuendelea kusalia madarakani.
Kongo kumekuwa na utaratibu wa watu kujiongezea muda kwa sababu fulani fulani za kimkakati, kwa sababu ni nchi ambayo ni dhaifu sana, ina migawanyiko ya ndani, ulinzi ni mdogo wa maeneo. Kwa hiyo yote mwenye udhibiti na ushawishi ndani ya Kinshasa, wale wengine wanaotoka nje ya Kinshasa watajijua.
Kwa hili ambao unalizungumza Lugete, ukimtazama Felix Tshisekedi unahisi anastahiki kweli kuendelea kusalia madarakani kwa yale ambayo amefanya katika muhula wake huu?
Kwanza hajatulia, amekutana na changamoto za ndani, mgogoro wa M23 kushikilia miji ya Goma, Bukavu, Uvira na miji mingine ya Rutshuru, Bunagana. Lakini ana migogoro yeye na Jumuiya ya Afrika Mashariki na SADC, ana uhusiano mbaya wa yeye na Rwanda na Uganda. Lakini ameingia mikataba ambayo inasikitisha kule Qatar na Marekani. Kwa hiyo bado hajapata utulivu wa kuweza kutekeleza ahadi zake alizoziahidi za kimaendeleo, kisiasa na kiuchumi kwa watu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa hiyo lakini kitendo cha yeye kujaribu kubadilisha katiba ya mwaka 2006 ya Joseph Kabila Kabange ya mihula miwili, kutaka kuibadilisha na kuomba ushawishi bungeni ni jambo ambalo halikubaliki kokote. Yeye kama ni mzalendo ndani ya Kongo angepaswa kuandaa mrithi kutoka kwa chama chake na kuhakikisha kwamba uchaguzi wa mwaka 2028 hagombei, anatengeneza mazingira mazuri ya kiusalama ya uchaguzi kufanyika kwa amani ili aweze kujivua lawama ya waliopita watangulizi wake. Kwa sababu Kongo inaongozwa kibabe, nilishakwambia hakuna demokrasia iliyopo Kongo ni ya uongo, dada yangu Samira. Tangu ilipopata uhuru mwaka 1960 kutoka kwa Wabelgiji, rais wa kwanza wa Kongo Joseph Kasavubu alikula njama na jeshi wakamuua waziri mkuu wa kwanza wa Kongo Patrice Emile Lumumba ambaye alikuwa anapendwa. Patrice Lumumba amekaa waziri mkuu ndani ya miezi 9 akauawa. Kasavubu na yeye akaongoza nchi 60 mpaka 65. 65 akapinduliwa na mkuu wa majeshi Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga. Mobutu akachukua nchi akawa anatawala kwa mabavu kutoka mwaka 65 mpaka mwaka 97. Mobutu hajatoka kwa njia ya demokrasia, alikuja kuvamiwa na Rwanda na Uganda wakishirikiana na Laurent Desire Kabila wa AFL. Wakamtoa Desire Kabila akaingia 97. Kabila naye ametawala kimabavu, hataki kutoka mpaka alipouawa na msaidizi wake mwaka 2001 Rashidi Kasereka. 2001 ndo akaja mwanae Joseph Kabange Kabila akatawala kuanzia 2001 mpaka 2018. Na yeye 2018 ameondolewa kwa pressure ya Umoja wa Mataifa kwamba usiendelee kukaa madarakani.
Inasemekana ama tunasema inazungumzwa na kuonekana pengine dhahiri kwamba Felix Tshisekedi anakosa mtu wa kuweza kumkabili kisiasa badala ya aliyekuwa mpinzani wake
Martin Madidi Fayulu na Moise Katumbi.
Hapana, ambaye Joseph Kabila.
Kafukuzwa Kabila, hana pressure yoyote, hakuna rais mstaafu Kongo.
Ni kweli kwamba hakuna mbadala wa kumtikisa zaidi ya Joseph Kabila.
Kabila ndo anaijua Kongo vizuri, uzuri alishapelekewa kesi nyingi kwamba ana kesi ya uhaini na ugaidi kwamba anaunga mkono waasi wa M23, akiwemo kiongozi wa M23 Cornelius Nangaa ambaye ndo alikuwa mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwenye uchaguzi wa 2018 Kongo. Lakini ni kwamba kwa sababu Kabila hayupo, ni kwamba paka akitoka
Panya utawala.
Panya utawala. Kwa hiyo hana pressure yote kubwa. Hawa akina Martin Madidi Fayulu, muungano wa wapinzani ambao unaitwa C64, Martin Madidi Fayulu, Moise Katumbi Chapwe na wengine hawa, angalia, hawana nguvu kama alionayo Joseph Kabila Kabange. Kwa hiyo anaona kabisa ni muda mwafaka yeye kutumia hii nafasi alionayo, na kinachompa kiburi zaidi Felix Tshisekedi ni mikataba aliyoingia na Marekani ya kuwauzia madini muhimu, mkataba alioingia na Trump na wafanyabiashara wakubwa wa Ulaya. Kwa hiyo anaona anatumia uhusiano alionao na mataifa ya magharibi, anautumia kujaribu kusalia madarakani kwa kigezo kwamba analinda maslahi yao. Ni kama Mobutu alitumia uhusiano wake na shirika la ujasusi la Marekani CIA ambayo ilimpa nchi baada ya kumuondoa Lumumba kwenye Operation Barracuda. Alitumia uhusiano wake na mataifa ya magharibi kukaa madarakani kwa zaidi ya miaka 30 kutoka mwaka 65 mpaka mwaka 97, ambapo mataifa ya magharibi yalivyomchoka yakaamua kumleta Laurent Desire Kabila, ambayo mataifa ya magharibi hayo ndio aliyompa nguvu Laurent Desire Kabila, akaenda kumtoa Mobutu. Kwa hiyo na yeye Felix Tshisekedi anatumia njia ile ile aliyotumia Mobutu Sese Seko, anatumia njia ile ile aliyotumia Laurent Desire Kabila, anatumia njia ile ile aliyotumia Joseph Kabange Kabila. Kwa hiyo naye anatumia uhusiano, yani Kongo, rais ambaye atakuwa na uhusiano mzuri na mataifa ya magharibi atakaa muda mrefu mpaka mataifa ya magharibi yatakapomchoka yataleta mtu mwingine.
Kwa kifupi sana Lugete, tathmini yako juu ya uongozi wa Rais Tshisekedi, unaweza kutueleza vipi, kama ambavyo umetueleza pia kwamba kipindi chake ndio kumeshuhudiwa machangamoto kibao, mapigano ya waasi, janga la umasikini, hata mlipuko wa magonjwa mbalimbali ikiwemo gonjwa la kipindupindu na malaria limetajwa kuibuka katika na Ebola pia juu.
Na Ebola.
Unazungumza vipi?
Tshisekedi kwa kweli kwanza ameshindwa kuwaunganisha watu wa mashariki ya Kongo na watu wa magharibi ya Kongo. Unapozungumza mashariki ya Kongo, 90% wanaongea Kiswahili. Ukisikia lugha ya Kiswahili Kongo, Bakongole ni Goma ambayo ni Kivu Kaskazini, Uvira Kivu Kusini, kuna eneo la Kalemi, eneo la Moba, Rutshuru, Bunagana mpakani mwa Rwanda na Kongo, mpakani mwa Uganda na Kongo. Watu wa mashariki mwa Kongo wanaongea Kiswahili wamekuwa wakipitia mateso makubwa na kubaguliwa. Lakini la pili, ameshindwa kukaa na makundi mbalimbali ya waasi na kuwasikiliza wanataka nini. Lakini kitu cha tatu ambacho kinampa changamoto, kwa nini jeshi la Kongo ambalo linaitwa FADI na shirika la ujasusi la Kongo ANR linaamua kuwapa silaha waasi wa Mai Mai Wazalendo wakiongozwa na Jenerali William Amuri Yakutumba? Kwa nini serikali ya Kongo inawapa silaha za kisasa waasi ili waweze kupambana na waasi wengine wa M23? Kwa hiyo unakuja kutokea ni kwamba wale Mai Mai Wazalendo ambao wanaungwa mkono na serikali wanaenda kupambana na wale waasi wa M23 ambao wanaungwa mkono na Rwanda, wanajikuta wananyang'anywa silaha. Lakini kitu kingine ni kwamba Tshisekedi ni lazima aboreshe uhusiano kati ya Kongo na majirani wa Kongo. Mgogoro wa Kongo hauwezi kutatuliwa na Uingereza na Ufaransa na Umoja wa Mataifa na Umoja wa Ulaya na Marekani na Urusi na China na India na Korea Kusini na Israeli. Mgogoro wa Kongo utatatuliwa kama Kongo itakuwa na nia ya dhati ya kuwashirikisha majirani wa Kongo, yani nchi zinazopakana na Kongo. Yani Tanzania ni mdau wa Kongo, tuna mpaka mkubwa wa ziwa Tanganyika. Tanzania, Rwanda, Burundi, Uganda, Sudani Kusini, Jamhuri ya Afrika ya Kati, Zambia, Angola, Congo Brazzaville, nchi zinazopakana na Kongo pamoja na jumuiya za kikanda kama Umoja wa Afrika, SADC, Jumuiya ya Afrika Mashariki na Shirikisho la Kiuchumi la Nchi za Afrika ya Kati, yani ECCAS, Economic Community for Central Africa State. Kama Tshisekedi akiboresha diplomasia na mashirikiano na nchi zinazozunguka Kongo, itakuwa rahisi kujua silaha zinawafikiaje waasi.
Sawa sawa. Dakika 19 zimekata baada ya kutimu saa 1 kamili. Huyu ni Lugete Musa Lugete, mchambuzi wa masuala ya kisiasa na diplomasia kutoka hapa nyumbani Tanzania. Tumegusia masuala mawili hapa ndani tayari. Kwanza ilikuwa ziara ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kule nchini Urusi, baada ya karibu miaka 50 huko, 50 mpaka leo zaidi ya miaka 50, 57.
57 kutoka 69 mpaka leo 2026, miaka 57. Miaka 57 imepita.
Tumeitazama hiyo, lakini vile vile tumetazama yale ambayo yanaendelea kule nchini DRC na punde nitaelekea kule nchini Afrika ya Kusini. Asante sana kwa kuendelea kwa nasi na nakusihi tu endelea kutusikiza kwa uzuri kupitia 92.1 Crown FM.
Tutazame pia kule YouTube kupitia Crown Media. Kadhalika endelea kututazama kwa uzuri kabisa marejeo ya Kasri saa 4:30 pale Crown TV kupitia chaneli nambari 415 kwenye kisimbuzi cha Azam. Hakikisha kwamba umelipia kisimbuzi chako ili uweze kututazama kwa uzuri kabisa. Na kama TV yako inasumbua sumbua hautupati vyema, basi tafadhali fanya kitu rahisi sana. Chukua remote yako mkononi, bonyeza kwenye kitufe cha menu pale, kuna neno auto search litajitokeza. Bonyeza neno hilo kwa sekunde chache mno, utaiona Crown TV chaneli nambari 415. Endelea kuenjoy na kufurahia mengi mazuri yanayoendelea kutoka hapa nyumbani. Na elekea sasa Afrika Kusini. Katika miezi ya hivi karibuni tulielezwa kumekuwa na mjadala mkubwa sana kuhusiana na kampeni ya wazao wa Afrika Kusini kule ya kutaka kuondoa raia wa kigeni kwa madai kwamba wanawazibia fursa mbalimbali kwa wazawa, yani wanawazibia riski zao. Taarifa ya jeshi la polisi nchini humo iliyotolewa siku ya jana, kama utakumbukwa vizuri, ilibainisha kuua ama kuuawa kwa raia wawili wa Msumbiji katika vurugu za mwishoni mwa wiki iliyopita. Lakini jeshi hilo la polisi lilishindwa kuweza kuthibitisha mauaji ya raia watano wa Msumbiji kama ilivyoelezwa na serikali ya taifa hilo. Kwa kifupi sana, Lugete, tunakamilisha mazungumzo yetu na jambo hili. Chimbuko hasa la kampeni hii kwa mujibu wa historia lilitokea wapi hasa na sababu zake hasa kubwa ni zipi zilizoibua haya yote mpaka kufikia hapa?
Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema, aliwahi kusema dhambi ya ubaguzi ni mbaya sana. Mtu akianza kuwa mbaguzi ni sawa na mtu aliyekula nyama ya mtu. Watu wa Afrika Kusini walibaguliwa mwaka 1652, walikuja makaburu kutoka Uholanzi wakiongozwa na Captain Jan van Riebeeck. Walivyokuja wakatia nanga Afrika Kusini, wakawatesa raia wa Afrika Kusini, Wahosa, wakawapiga, wakawatumikisha kwenye mashamba mbalimbali na viwanda vya juisi na mboga mboga. Ikapigwa vita ya miaka 100 inaitwa Kafili Wars, vita kati ya Wahosa dhidi ya Maboas, makaburu. Wamepigana pale, wakaweka sheria mwaka 1948 makaburu wakaja na utaratibu. Kabla ya hapo wakaja Waingereza ya 1795 wakapigana na makaburu. Wa Afrika wakawa wanashuhudia vita kati ya Waingereza na makaburu. Makaburu wakahama rasi ya Tumaini Jema, wakaingia maeneo ya ndani ya Afrika Kusini, kuna kitu kinaitwa nani, Boer Trek. Baadaye ikatokea vita kati ya Waafrika Kusini na Waboers na Waingereza, wamepigana mwaka 1948. Zikaja sheria za kibaguzi, apartheid policy. Walimu wa historia wanatufundisha kwamba kuna baadhi ya maeneo zikatokea amri 10 za kibaguzi. Kuna this is for African, this is for white, this is for Africana. Ikatokea lugha kati ya Kizulu pamoja na lugha la Kikaburu wa Africana, the Boers of South Africa. Baadaye hali ikawa mbaya zaidi, Waafrika wakawa wanabaguliwa ndani ya nchi yao. Kwa mwaka 94 wakaunda serikali ya umoja ya kitaifa. Nelson Mandela akatoka jela mwaka 90, wakaunda wakafanya uchaguzi. Nelson Mandela akawa rais, makamu wake akawa Frederick de Klerk. Wakafanya maridhiano, lakini Waafrika Kusini wameathiriwa na kubaguliwa na wazungu, na wenyewe wanaanza kuwabagua Waafrika wenzao. Vuguvugu hili lilianza mwaka 96 97 ambapo raia wa Nigeria walioingia Afrika Kusini wa mwanzo walianza kubaguliwa, na ikapelekea mgogoro wa kidiplomasia kati ya Afrika Kusini na Nigeria. Kipindi hicho Nigeria inaongozwa na Jenerali Sani Abacha aliyekuwa kiongozi wa Nigeria kutoka 93 mpaka 98. Hali kama hiyo. Sasa kinachoshangaza zaidi, kuanzia 96 97 alivyokuja Jacob Zuma, hali ndio ikawa ikazidi. Jacob Zuma ni Mzulu. Kwa shida ya Afrika Kusini, kuna viongozi wa kimila wanakuwa wanaongea kwa kilugha kwamba nchi yetu inapitia changamoto mbalimbali za kiuchumi na ukosefu wa ajira kwa sababu kuna raia kutoka Zimbabwe, Lesotho, Botswana, Malawi, Tanzania, Nigeria, Senegal na mataifa mengine ambao wanakimbilia hapa kwetu, wanachukua ajira zetu sisi wazawa ili tuweze kufaidi matunda ya uhuru. Ni lazima tuwafukuze hawa wanaokuja, undocumented people ambao ni Waafrika wenzao. Kwa hiyo Waafrika Kusini kwa kweli, kwa kuwa walibaguliwa na makaburu, wakabaguliwa na wazungu, na wenyewe wameibeba ile dhambi, inawatafuna, wanawabagua Waafrika wenzao. Wanashindwa kuwa na shukurani kwamba uhuru wa Afrika Kusini wa mwaka 94 ni matokeo ya Tanzania, Zambia, Algeria na mataifa mengi ya Afrika yaliyopinga kitendo cha Afrika Kusini kuendelea kutawaliwa. Lakini leo raia wa Afrika Kusini Inakuwaje Muafrika anakuwa mkimbizi ndani ya bara la Afrika
Ni jambo la kusikitisha sana.
wakati tumekubaliana kwamba ni lazima Waafrika wote kwa pamoja tuungane, tupiganie maslahi yetu ya kisiasa, kiuchumi, kimkakati na kijamii dhidi ya maadui zetu ambao ni mataifa makubwa, dhidi ya mabeberu na mataifa yenye nguvu. Kama Muafrika anakuwa mkimbizi na anauawa ndani ya Afrika Kusini, je, siku Afrika Kusini ikipata tatizo la vita au ikapata shida ya vita, majanga, je, raia wa Afrika Kusini watakimbilia nchi gani? Yaani wale Wazulu siku Afrika Kusini ikiingia kwenye tatizo lolote, janga lolote ikipata, je, Wazulu wanaweza kwenda Nigeria?
Ni ngumu, ni ngumu.
Wanaweza kwenda Malawi? Wanaweza kuja Tanzania? Wanaweza kwenda Kenya? Wanaweza kwenda Uganda? Wanaweza kwenda Lesotho? Wanaweza kwenda Namibia?
Ni swala gumu sana na
Kwa hiyo ni muhimu pia tuna jaji maarufu nchini Kenya PLO Lumumba, na mwanafalsafa na mwana majukwaa na mwana mitandao PLO Lumumba amemwandikia barua rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa na kumwambia kwamba ni muhimu hili swala akaliweka wazi kinagaubaga. Idara ya ujasusi ya Afrika Kusini na jeshi la Afrika Kusini pamoja na polisi hawawezi kushindwa kudhibiti vurugu zinazofanywa na wazao wa Afrika Kusini dhidi ya Waafrika wenzao. Kwa nini Wazulu hawa raia wa Afrika Kusini wasiende kuwapiga wazungu ambao wameshikilia ardhi, viwanda na uchumi? Kwa sababu asilimia 75 ya uchumi wa Afrika Kusini umeshikiliwa na makampuni ya kizungu, makampuni ya Kiyahudi, makampuni ya Wahindi, wale familia kina Gupta, kina Mtakatifu Rajesh na wengine wengi. Kwa nini wanawapiga Waafrika na kuwaua Waafrika ambao wameenda kufanya kazi za kawaida? Wanashindwa kupambana na watu ambao wameshikilia mifumo ya kiuchumi ya kitaifa.
Lugete, jambo hili halijatokea jana na leo, linajirejea mara kwa mara. Umoja wa Afrika unapaswa kulitazama swala hili kwa umuhimu kiasi gani ama kwa ukubwa kiasi gani, ikiwa kama tatizo ambalo limeweza kuathiri Umoja wa Afrika na hata kupelekea uhasama wa mataifa barani Afrika kwa ujumla.
Sio tu umoja wa, tuanzie na ngazi ya SADC. Afrika Kusini ni mwanachama wa SADC, Afrika Kusini ni mwanachama wa COMESA. Ni lazima tuanze na mchakato wa SADC, uitwe mkutano wa dharura wa SADC pamoja na COMESA. Viongozi wa Afrika Kusini waje watoe maelezo kwa nini raia wa Afrika wanauawa ndani ya Afrika Kusini, kwa nini raia wa Afrika wananyanyaswa ndani ya Afrika Kusini. Level inayofuata ni ya Umoja wa Afrika. Mwenyekiti wa Umoja wa Afrika, Rais wa Burundi ambaye ndio mwenyekiti wa Umoja wa Afrika, Jenerali Evariste Ndayishimiye, mwenyekiti wa kamati ya kamisheni ya Afrika Ali Mohamed Yusuf kutoka Djibouti, ni lazima watoe tamko la Umoja wa Afrika, la sauti ya Afrika, la uwanamajumui na mshikamano wa Afrika kuhusu swala ukatili na chuki dhidi ya wageni wanaoishi Afrika Kusini, dhidi ya Waafrika wanaonyanyasika ndani ya Afrika Kusini.
Ndashimi.
Ikiwezekana serikali ya Afrika Kusini iambiwe kweli. Na kwa sababu kwa nini kila ikielekea uchaguzi wa serikali za mitaa na mamea Afrika Kusini ndio hili swali linazuka?
Ndio ile linakuja balaa.
Unajua ni kwa nini dada yangu? Ni kwa sababu viongozi wa Afrika Kusini, kwa sababu wamekosa kuwajibika kwa wananchi wao, kila wakija kusimama kwenye majukwaa na makampeni wanasema, wanaongea kwa kilugha. Tena wanaanza na hii sentensi, amandla iwethu, amandla iwethu, makwele kwele. Makwele kwele, watu wanaozamia Afrika Kusini, watu ambao si raia wa Afrika Kusini wako Afrika Kusini.
Ndio anaitwa makwerekwe.
Makwele kwele. Wakianza wanasema kwamba watu wa Afrika Kusini amkeni, ajira zenu zinaibiwa na wa Nigeria, wa Malawi, wa Zambia, wa Msumbiji, wa Tanzania na watu wengine. Tuwafukuze, tulinde nchi yetu na uchumi wetu na rasilimali zetu. Wanakuja kuchukua ajira zetu, wanaongea kwa kilugha. Ina maana hii ni chuki inayopandwa na viongozi kwa raia wao, ni mara baada ya viongozi kushindwa kuwajibika kwa wananchi. Na kila ikitokea uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkubwa ukitokea Afrika Kusini, ndio chuki zinaanza. Ni kwa sababu viongozi wa Afrika Kusini wameshindwa kuwajibika kwa raia wao, wamekuwa wakiwasingizia watu wengine wanaoingia Afrika Kusini kutafuta maisha.
Hali kama hii inaliweka taifa la Afrika Kusini kwenye wakati gani?
Kwanza linawekwa kwenye mstari mwekundu wa kidiplomasia na kimashirikiano na mataifa mengine. Watu sasa hivi wanaichukulia Afrika Kusini kama ni nchi yenye ubaguzi, nchi yenye chuki na nchi yenye vurugu. Kwa hiyo kuna kipindi Afrika Kusini itashindwa kupata msaada kama taifa hilo likiingia kwenye sitofahamu. Watu wanaiona Afrika Kusini kama tishio la usalama na uwana majumui wa Afrika. Watu wanaiona Afrika Kusini kama nchi ambayo haiwezi kulinda mustakabali wa Afrika na sauti ya Afrika. Kama Afrika Kusini iliweza kusaidiwa na zaidi ya mataifa 10, wapigania uhuru wa Afrika Kusini walikuwa wanakaa hapa nchini, walikuwa wanakaa kwenye kambi ya Bagamoyo. Nelson Mandela amekuja hapa akaenda Algeria. Baadhi ya viongozi wa Afrika Kusini tumewapa passport na tumewapa majina ya Kitanzania. Wamekula na kulala bure hapa.
Wamekula matunda ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini leo hii serikali ya Afrika Kusini inashindwa kudhibiti uhuni unaofanywa na vijana wavivu wa Afrika Kusini ambao hawataki kuwajibika kwa taifa lao na kuwashambulia wageni.
Sasa Lugete, mimi nakushukuru sana kwa mazungumzo haya ya muhimu na msingi kabisa ambao umeyazungumza jioni ya leo ndani ya Kasri. Sisi tunakutakia majukumu mema. Tutakualika hapa wakati mwingine, labda kama una cha kujazia chochote hapa.
Ni kwamba sisi kama Waafrika ni lazima tupendane sisi kwa sisi. Tunapogawanyika, tunapoonesha itikadi, tunapoonesha migogoro, tunapokuwa na migogoro ya mipaka, itikadi, ukabila, udini, ugaidi na masuala ya kiusalama, ni rahisi sana mataifa yenye nguvu kuingia ndani, kutupasua na kuiba rasilimali zetu na kuzichukua kwa bei rahisi. Ni muhimu sana katika dunia ya leo yenye vita vya kimataifa, yenye vurugu za kimataifa, ni muhimu sana sisi wa Afrika tukaungana pamoja, tukawa na sarafu moja ya Afrika, tukawa na jeshi moja la Afrika, yani United African Army, tukawa na idara ya intelijensia inayofanya kazi ndani ya bara la Afrika. Itakuwa ni rahisi sana sisi wa Afrika kupambana na ugaidi. Yani Afrika nzima tukiwa na jeshi moja na tukiwa na idara ya ujasusi moja, tunaweza tukashinda kupambana na M23.
Na ni ngumu.
Tunaweza kuwashinda Boko Haram, Al-Shabaab tutaweza. Wale wanamgambo wa Tuareg na wa jihadi wanaosumbua Mali, Burkina Faso, Niger na Mauritania na Algeria, tuna uwezo wa kuwadhibiti. Kwa sababu tumegawanyika, ndio maana tunakuwa tuna matatizo mengi. Tunapoteza fedha nyingi kwenye masuala ya ulinzi na usalama, tunapoteza fedha nyingi kwenye mambo ambayo hayaeleweki. Lakini kama tukiungana, tukawa na sarafu moja, sauti moja, jeshi moja, tukawa na viongozi ambao wanasimamia maslahi kwa ajili ya Afrika, tutapiga hatua. Tutakuwa na uwezo wa kusimama na kutoa sauti ya Afrika dhidi ya Marekani, tutakuwa na uwezo wa kutoa tamko la Waafrika wote dhidi ya China, tutakuwa tunatoa tamko la Waafrika dhidi ya Umoja wa Ulaya, na Afrika haiwezi kuingiwa taifa lote kama ikiwa imeungana. Lakini tusipoungana, nchi kama Burundi ina uwezo wa kusimama ikatoa sauti dhidi ya China.
Sawa Lugete, mimi nakushukuru sana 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 sana. Tutakualika tena hapo wakati mwingine pana majaliwa.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.